Leo kwa Land Surveying Civic Education class tunaongea kuhusu wakili akiwa na kesi yako kotini. One thing wewe mfuasi lazima ujue hivi, ukiwa na kesi kotini, kesi ni yako, si ya wakili. Kuna watu wenye after umepatana na advocate na umemlipa, hutaki kujua proceedings za kesi yako ziko aje. Hujuangi kesi yako submission ni zipi, hujui iko stage gani, hujui kama kuna response, hujui kama iko whatever stage, hutaki kufuata. Hutaki kuwajibika, ufuate uingie civic education classes, ujue kesi venye huwa ina proceed. Unaachia kila kitu advocate wako. Again, tuende pande ya advocate. Advocate ujue unakoseanga wakati uko na kesi ya client, uchukui simu zake na humu-update progress ya kesi yake. Client hata furahia that leo umetoka kotini, yes umetoka kuwajibika chenye mmekubaliana na huku umemuupdate. Huku mtumia hiyo link ya hiyo kesi kotini, huku mwambia ni saa 8 na ukamtumia ili aone venye una proceed. Yes, najua uko busy, lakini hiyo ni kulack basic communication skills. Sasa tuende pande yako. Ujue hivi wakati una kesi kotini, kuavoid hiyo advocate kutokuupdate venye unaenda in the civic education class, kuna kitu inaitangwa judiciary kiosk. Sasa judiciary kiosk inakaa tu ile portal ya KRA. Sasa ile portal utakuwa na login, uko na ile kesi yako uko na logins, utakuwa na login. Kesi yako as long as una case number utakuwa unapata update that kesi yangu leo ina submission, kesho kuna hearing, kesho kuna another stage. So hizo stage zote utakuwa una update, unapata update. So wewe client ukiwa na kesi yako kotini, ensure unajua ni nini, so that after submission imefanywa una ensure umepata a copy of it, so that hata wewe unajisomea, so that unajua maneno yako venye inaendelea. So this is the way the rich people do. The rich people normally huanga wako na family lawyer. Sasa huyu family lawyer pia ni advocate to the high court, lakini yeye haendangi kotini. Yeye huanga ni kama wana kesi kubwa ya shamba, wao yufanya hivi, ye familia yenyewe na family lawyer wao wanaitanga wakili. So they can hire even 4 wakilis. So wakili watamlipa for legal opinion. So wakili atakuja ataadresiwa chenye inafaa kufanya, ataambiwa peane legal opinion yake. So akipeana legal opinion, after wakili wa kwanza anaenda, huyo anaenda. Kesho anapata mwingine. Anakuja anapeana opinion yake, legal opinion, anacharge na anaenda. Watatu anaenda hivyo. So that ile familia itakuwa na control na ile kesi. Ile kesi haitakuwa na wakili. The reason mtu yufanya hivi, unazuia advocate ama yule wakili asikuwe na control na kesi yako. So sasa wewe kwa ground, because najua maybe finances hauko salama na una hiyo maneno yote, what you normally do wakati una kesi yako kotini, ensure ni kesi ya wewe against wale wengine. Sasa ikifika submission, kama ni submission ama ni legal opinion, enda ulipe wakili for hiyo legal opinion. Unaenda ofisi yake unamwambia huu una charge how much, anakuambia. So hiyo sisi sitting nini, anakupea opinion yake. After amekupea opinion yake inakuwa hivyo. Then maybe ikifika submission, that is why sasa utaambia yule wakili maybe mwenye alikupea the best opinion, kama umeenda kwa watatu ama wanne, ndio unamwambia niandikie hii submission na uniandikie hivi, kwa sababu kwa ground kuna discrepancy inatendeka. Na Land Surveying Civic Education class si rahisi, kwa sababu hamtanipenda, lazima najua wakili kwa comment section utakuja kama umewaka moto, lakini tunataka ucomment so that tukuangalie na tukuscrutinize kabisa. Kuna kwa ground unakutanga wakili umeongea na wakili mkubwa, umeongea na advocate vizuri, lakini ikifika siku ya submission wakili ako busy, ako na kesi mingi sana, anaambia assistant wake amrespondie. Sasa yule assistant hajai keti kwa kesi yako, hajawahi jua, na yule assistant amepewa nini? Yule assistant amepewa tu this, respond this by the end of the day. So sasa yule jamaa ata respond, ata nini, atafanya tu ma respond, atafanya tu research. Sasa ile submission yenye imewekwa pale kwa ground na wewe haziambatani. So kwa ground iko hivi, mimi nimekuwa in the process ya mahali kuna kesi ya shamba na Niliona wakili, niliona advocate wakicheza, hawakuwa wanacheza vizuri because kuna siku tuko naenda advocate moja anakuwa absent, then the next time yule mwingine anakuwa absent. So ku avoid that, unaenda uko na kesi kotini, alafu in the end run yule advocate wa the party that tulikuwa tumeandikia report za green card, tulikuwa tumemwandikia the surveyors report, pia alikuwa na district surveyors report, alienda kushindwa kwa sababu nini? Kwa ground tulijua somebody was compromised. Na sasa we client, wakati unakuwa compromised, it's time hiyo kesi yako proceed peleke Law Society of Kenya, kwa sababu si vizuri unakuwa na advocate anakuwa pande yako, unampea details zako zote, alafu anakuwa compromised, anakuwa na compromised because ilikuwa kesi against a higher party na higher party ilikuwa na pesa mingi zaidi. So enda Law Society of Kenya, otherwise kwa ground najua haitakuwa rahisi kwa sababu unaenda kushtaki wakili kwa wakili mwingine, lakini try out because I believe in the Law Society of Kenya atapea huyo client atapewa justice. So ku avoid hiyo maneno kwa ground in a civic education class, ukiwa na kesi yako usiwachie that hujui file zako ziko wapi, zinaenda aje, kwa sababu in case huyo wa advocate akuwe compromised, like in the case yenye ilikuwa kwa ground, sasa nini, hautakuwa na way out. Nini we found on behind the scenes tulipata how advocate the two parties walikuwa na communicate so that they slow down the case. Na unajua anytime case tu venye na proceed, advocate bado anakuinvoice those bills. So in the civic education class iko hivi, ukiwa na kesi yako kotini usikubali that yeye advocate ni yako in control of it. Kuwa na kesi yako kwa ground na ensure unafuata. Na we advocate wenye umenisikiza hivi, ukiwa na client wako just do basic communication skill. Ambia client saa 8 tuko na hii kitu, hata kama ni assistant wako atamtext saa 8 tuko na hii kitu. Tusionange that nini report zimesubmitiwa. We found that nini some report, the surveyor's report haikupeanwa. Tukaangalia green card yenye tulikuwa nini ili judge aangalie before make decision, hazikusubmitiwa. Yes, wakili the advocate alipewa na ni decision yake, hatutaki kukagua kazi yake venye anafanya, lakini kwa ground nini ataka nini, mimi ama surveyor, but kuna vitu zingine kwa ground tunajua ukipeana green card na upeane hii report na mtu mwenye asome zote mbili, kesi yako itaenda in another direction. Lakini sasa wewe unaamua utapeana documents zingine, haucommunicate, client ajui case number yake. That's a something nini hakika. We advocate umenisikiza, I will love you comment. Thank you.